Maana heshima na adabu. Adabu ni tabia njema, lakini heshima ni kipimo cha utu.
Sikia wewe nikwambie mtoto mdogo.
Hapana, tayari umeshakosea tena. Kumuita binadamu mwenzako kwa jina la wewe, hata kama mtoto kiasi gani, hata kama ni mdogo kiasi gani, ni kumdharau. Heshima yake pamoja na jina lake. Kumetumika hekima kubwa katika kuhariri majina. Jina langu halisi naitwa Mshindani Mshindi, mtoto wa mzee Mshindi. Wengi wanapenda kuniita Bingwa. Shwari vipi?
Ndio naamka saizi.
Sasa kumbe niamke saa ngapi?
Umeamkaje lakini?
Mimi nashukuru kabisa Mungu anahusika na afya yangu, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu nimeamka salama, ndio kama unavyotuona hapa tunajikumbushia. Ila unajua nini mdogo wangu? Mitihani inakaribia kuanza. Umebakia mwezi mmoja tu. Na katika mwezi huo mmoja na kazi hiyo unayoifanya, sidhani kama utapata pesa ya kunipa ili nikafanye mtihani.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja dadangu. Usisahau kama kakako anaitwa Bingwa. Na tafsiri halisi ya neno bingwa maana yake ni mshindi. Sawa? Haijalishi nitafanya kazi gani. Haijalishi nafanya kazi gani au nitapita njia gani. Lakini wewe ila ada utaipata. Kikubwa ni wewe kujiandaa kwa ajili ya mitihani yako tu. Sijui umenielewa dadangu. Kwa hiyo wewe ondoa kabisa mawazo kuhusiana na hela ya ada, ondoa kabisa. Sawa?
Sawa.
Mimi bahati hiyo niliipoteza ya kusoma, kwa hiyo sitaki ipotee kwako. Sawa?
Sawa.
Niacha nikapige mswaki. Kwa sababu sidhani kama wewe umepiga umekumbuka tu madaftari.
Mimi tayari toka muda tu.
Haya bwana. Samahani kukopesha madaftari, lakini nina habari muhimu kidogo natakiwa nikupatie kwa muda huu. Mimi nitakuacha kwa siku mbili tatu kama wiki hivi na kidogo, kuna kijikazi nimekipata.
Wapi tena?
Ni Dar es Salaam hii, ila tunajua kazi zetu vege inakuwa ilali. Sawa. Kwa hiyo nimepata kikazi ili mradi tupate kuingiza riski. Sijui umenielewa. Na mimi dadangu nakuwa napenda nikukumbushe pale unaposahau. Na hiyo ni asili yetu binadamu, tumeumbiwa kusahau. Ndio dadangu. Kwa hiyo mimi naomba nizungumzie swala zima la mahusiano. Mimi siwezi kukupangia wewe kwa sababu wewe ni dada yangu, ni mkubwa wangu. Sawa? Siwezi kukupangia wewe na nani, usiwe na nani. Sijui umenielewa? Kikubwa ambacho napigania mimi ni heshima baina yangu mimi na wewe. Ikiwa utakuwa na mpenzi, uwe na mpenzi kwa mapenzi yako na hisia zako na matamanio yako, lakini si kwa shida zako. Unanielewa dadangu?
Ndiyo, ila Bingwa, Kilichokufanya mpaka uongee yote hayo ni nini?
Unajua dada yangu, ni ngumu sana kuona tumbo ukiwa tumboni. Lakini wewe jaribu tu kuelewa hichi ambacho nakiongea na sio kwa ubaya. Nahitaji heshima. Ukiwa na mpenzi, kuwa na mpenzi kwa kumpenda. Lakini sio unakuwa na mpenzi unafanya naye mapenzi eti kwa sababu atakupa 10,000 au 5,000 ukanunua chips. Sawa? Na ndio maana najitahidi kila kitu ambacho wewe unahitaji unapata. Sawa? Na pia hata huyu D, hebu kuwa naye makini sana. Sio mtu wa kumzoea sana. Yaani ni rafiki yangu sawa, lakini kuwa naye makini sana. Mimi ndo namjua. Umeelewa? Basi mimi kama umenielewa nashukuru. Acha mimi nikakate gogo ili mradi nianze kujiandaa na safari yangu. Na hapo umaliza mapema kwa sababu shughuli yangu unaijua.
Sawa, nimekuelewa. Ndio. Umesahau,
Wao unaogopa?
yani sijui ingekuwaje.
Wewe kwani unaogopa?
Wewe uogope?
Mimi kuogopa naogopa, ila kuogopa siogopi.
Sasa mara panatukuta.
Oh, unachukuliaje?
Uogopi?
Mimi siogopi wewe. Mimi siko hivyo. Acha kunitisha.
Kumbe muoga afu unajita
Kuogopa naogopa, ila kuogopa. Ingia tu mtu kakaja mtoto mkali. Sio leo. Nimependa una vitu adimu.
kitu cha kitanga hivi.
Eh? Utaniua mimi. Okay, sasa niache nitoke nikaangalie mishemishe zangu. Sawa? Okay. Baadaye. Bye bye. Mbona mbio tena asubuhi?
Nilikuwa naenda msalani.
Sasa dadangu chooni bila maji?
Kuna mapema siku sasa sijafika.
Kuhusiana na umapema wangu bwana, hilo swala tutaliongea. Sababu nimesharudi, cha kushukuru kwamba nimerudi mzima wa afya. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kushukuru. Hii mingine tena ni mipango ya Mungu. Hao hoja ni mimi si mdogo wako.
Kwa mapema hivi.
Bana, ukipanga ya kwako na Mungu anapanga ya kwake. Na cha Mungu kinakuwa mbele na ni bora zaidi.
Na nimepita. Kasahau. Kama umenuna.
Kama unavyoshangaa wewe kuniona mimi kuja asubuhi mapema hii, na mimi nashangaa hivyo hivyo kumuona Dii kuja asubuhi mapema hii.
Najafanya kitu.
Ni kweli nilimpa kazi ya kuangalia wewe, kwa sababu nikiondoka mimi anashika nafasi yangu, kwa sababu yule ni rafiki yangu. Sawa, alivyo yeye kwako ndivyo nilivyo mimi kwako. Kwa hiyo ili jambo la kuja hapa asubuhi mapema limenistaajabisha sana.
Alikaa hapa tu akaondoka.
Okay, naomba ifanye mpeleke.
Nitampa.
Dada yangu, nashindwa kunielewa. Nimekwambia mimi sitaki uwe karibu sana na yule mtu. Sawa? Kwa hiyo wewe habari za kusema utampa, mimi nipo mdogo wako, mimi nikitoka hapa leo nimefika jioni nitakwenda kumpelekea. Sawa? Sitaki ukaribu wa hivyo. Hebu naomba Isa.
Nitampa.
Naomba Isa. Mimi nitampelekea. Asubuhi sasa hivi kweli mtu anakuja kufanya nini nyumbani kwako? Yaani bwana kumwambia kuangalia wewe kwa kulinda wewe imekuwa shida sasa. Vipi chooni wewe tena?
Naam.
BINGWA. Niambie mzee baba, mambo yanaendaje? Fresh kabisa. Naona mapema ndugu yangu uliniambia wiki alafu nashangaa leo tu ndugu yangu umetia maguu tena. Hivi kwema? Hata na wewe hujafurahi kuniona? Kwani sifurahi wewe ndugu yangu bwana? Maswali yako na maswali ya sister hayana utofauti hata kidogo. Hata yeye katusha sana na ujio wangu. Nikutoe hofu tu nikwambie kitu. Sawa. Waswali tuko kwa ahadi kwamba ukiahidi kitu huenda ukatekeleza. Hujawahi kunidanganya. Kwa hiyo nikawa natia mashaka labda huenda kuna matatizo yametokea. Kikubwa niko hai, niko mzima, bado nimesimama imara. Sawa. Karibu. Nilisahau nyumbani. Kweli. Ya, nakumbuka nilisahau. Na nilikuwa nawaza sana kwamba nimeisahau wapi nashindwa kujua. Nimeitafuta sana ndani. Nikajua nimeiacha labda ndani. Sawa. Okay, karibu ndani. Wewe. Karibu bwana. Karibu bwana. Haya bwana, mimi nipo na tengeneza mazingira au sio? Fresh mwanangu. Poa poa mwanangu, poa.
Mwambie asante. Nakupenda
Basi mimi nashukuru sana.
sana, nashukuru na mimi Mungu akubariki.
Asante kwa fahamu sana. Wiki bwana BINGWA aliniona ile alichukuliaje?
Alisema tu atakuja kutembelea. Kwa hiyo karibu ndani ya nyumba. Lakini labda kutoka kwa chini.
Basi arudi matawi ya chini.
Nini?
Basi mimi nimekuta pale pale.
Haya bwana. Sija kumsikia kwa mtoto mwambie mimi nimwambie siku
Haya, okay.
Mwambie mwanangu.
Safi.
Kweli mke wangu umebana sana.
Yaani na wangu baridi.
Maanake jana nimekuta ni koli yako na mimi nilikuwa niko katika mishemishe zangu, nikaona sio vyema kama nisipokupigia. Na uniambia una maongezi na mimi na tukutane kwa tunapokutana tunapokutana. Ndio maana
Yaani bado ni kitu kwa
achana naye mshamba yule. Nikwambie kitu, siku zote shujaa anayepambana hawezi kuitwa shujaa pasipo mapambano, na hawezi kuitwa mshindi pasipo vita. Sawa, hii ni vita yangu kati ya mimi na yeye. Tutamwona ni mshindi. Mimi ndo B Dalton Baby Z na katisha unanipa hiyo. Sawa, hii ni vita yangu kati ya mimi na kaka yako. Sitaki uingilie. Sawa, hawezi kuingilia upendo wetu kati ya mimi na wewe. Nakupenda sana.
Ila usije ukamfanya kitu kibaya. Maanake ndo yani si ndo tuko yani vile unavyotuona tupo wawili tu.
Nikutoe hofu nikwambie kitu kimoja. Sawa, upendo wangu na upendo wa kaka yako ni upendo ambao umepishana kidogo. Anakupenda kama kaka, kupenda kama mpenzi. Napenda macho yako.
Unajua heshima ni kitu cha bure, na mtu anapokuheshimu wewe na wewe jaribu kumheshimu. Wewe huwezi kutoka huko huko ulikotoka na miguu yako usijue umebeba nini ukaje nyumbani kwangu bila kupiga hodi. Taratibu za wapi? Kabila gani wewe?
Wewe unipangie masharti nyumba ambayo mjenga mzee huu, unipangie masharti wewe?
Nyumba kweli amejenga baba yako, lakini sasa hivi naishi mimi kwa hela yangu. Una wewe utanipangia vipi masharti?
Hii ipo ndani ya maya yangu, mimi naweka vitu vyangu, huwezi kuja bila kupiga hodi.
Alafu kisha nikishapiga hodi, hodi inakwenda gani? Hodi.
Hodi unamjulisha mwenye nyumba juu ya ujio wako. Na sio hapa tunatakiwa kupiga hodi hata chooni. Nyumba yangu. Hilo ndio loliacha ndugu yangu. Mimi nimejua hapa umepata hela. Na mimi hela mnayo. Mimi nakupa hela, nakupa hela yako na unidai na nakupa nauli iliyotokea huko na najua umekuja kwa miguu. Usininyanyasa sana Sio jeuri, mimi Nakuja, ngoja nikakutolea hela nakuja.
Unaongea jeuri. nenda magoli wewe, nenda.
Mimi sasa hivi natoa hela kwa simu nakuletea.
Au sio? Unaongea jeuri.
Nakwambia kweli sio jeuri.
Sio jeuri.
Hakuna.
Watu wengine bwana. Kwa Sasa nikuache kivipi mwanangu?
Niache bwana.
Bora na kuchukua hela alafu unachukua unapita tu hapo ndio nikuache kivipi sasa? Oh, ndio usiniletee maruweruwe. Mimi nataka hela hapa. Kwa babu, hivi kwanza.
Baba nimekwambia ni.
Sasa nikuache kivipi? Mimi nasubiri hela, wewe umesema nakuchukua hela. Mimi unaniambia nikuache, sasa nikuache kivipi? Mimi nataka hela yangu. Wewe nyumba ukae bure. Usiniletee maruweruwe, mimi nataka hela yangu.
Sasa kwambia muache.
Wewe mwanamke naomba.
Wewe kaa kimya, usiingilie, kaa kimya. Alafu usinyamazishe hivyo. Nini? Wewe ni mimi nimechukua hatua ya kuchukua mabegi yangu, naondoka zangu na kuachia nyumba yako. Unataka
mimi sina shida na wewe. Mimi sina shida na hela yangu.
Kuna mimi nakuachia nyumba yako.
Unataka nyumba mimi ndio unakaa unakaja bure.
Baba nitakupiga.
Unipige. Nipige.
Bwana, Bwana,
nipige. Bonisa, unaona kwa mimi kwa Piga.
nitakupiga wao.
Piga, niko tayari kwa ajili ya imani. Imani wewe jengwa na hela. Piga, piga. Wewe, piga. Piga, piga. Kama wewe ni mwanaume piga. Wewe vipi usinitishie, unatishia kwenye mali yangu mimi.
Mtoto mdogo tu.
Wewe muuni, si ndio?
Wewe baba yako.
Wewe mjanja. Sawa. Kama hii nyumba alijenga mzee na mzee kashafariki, mimi tena kuongea na mizimu ya babu sasa. Kwamba unadhulumu mali zetu sisi. Wewe unakaa ndani huku mwanangu ajifanya ile tofu. Wewe piga mawe. Na mimi kama nikakuoge wewe. Wewe
kama utaamka kesho sio mimi.
Nakwambia kama utaamka mwanaume nani?
wewe ni Mpumbavu mkubwa wewe.
Mpumbavu nini?
Wewe mpumbavu. Wewe
Nini sasa nini? Nitakuonesha.
Wewe unamshika.
Nitakuonesha. Wote mwana mshika nini?
Moto. Alafu mzuri mzuri tu.
Wewe ndio kaida yako. Ukija hapa kila siku na habari moto moto.
Leo nina habari mpya. Okay.
Habari gani?
Bwana, ile issue ambayo ulikuwa unaniambia kila siku ile ya kazi ile nimepata.
Usiniambie.
Nimepata.
Tom.
Na hivi Jumatatu natakiwa uanze kazi.
Mungu wangu jamani leo. Tom. Mimi siamini kabisa mwenzenu.
Amini. Nakwambia amini.
Jamani, nashukuru sana Mwenyezi Mungu mimi jamani.
Hata huko unapokwenda unakufuru.
Hamna tu muujiza kwa nayo tu. Yaani hata sasa nikikupa haikuridhishi Tom. Sini kile kitu gani Tom, ujue kama nashukuru Tom, nashukuru sana.
Lakini hutaki kushukuru sana kwa sababu ukishukuru baadaye utaanza kukufuru.
Mungu wangu. Asante sana Tom, nashukuru sana.
Basi jiandae Jumatatu.
Wewe unakuwa na hali hiyo ndugu yangu. Eh?
Hamna, bado naendelea kufikiria kuhusiana na simu yangu, sana sana line. Mbaya zaidi ndio hivyo. Mimi nilikuwa nataka nitoe ile hela nimpe yule mwenye nyumba.
Ah, hiyo simu ondoa mashaka, kuwa free, kuwa na amani. Maana yake hapa ni nyumbani kwako.
Mimi na usijali kwa hilo. Lakini kwa kuchukua simu yangu
Sasa mimi acha niende nimpate Hoseni pale, kuna issue fulani tukaike sawa, huenda ukapata kibarua pale, maana yake mjini kuishi bila kazi na kuwa mtihani kidogo.
haina noma mimi.
Basi sawa. Hamna shida, mimi acha niende nikamcheki jamaa.
Unajua Kibena, mara nyingi sana nikiwa wewe naona ya furaha.
Kwanza unanifurahisha. Wenzako wananiita KKK, lakini wewe mpaka ulimalizie jina langu Kibena Kibena ndo nini sasa?
Mimi huwa napendaga sana, sipendagi nusu nusu, vitu nusu nusu. Mimi huwa sipendi vitu nusu nusu, napenda vitu kamili. Kibena, unajua hili huwa lingekaa rangi ya kijani isingependeza.
Mimi sitaki message zako anauza. Kwa mimi najua ni uwe ili uwe kama ua. Sasa mara kijani mara kijani nani blue mara zambarau, kwani rangi si nzuri tu.
Na rangi zote ni nzuri, nyekundu, lakini nyekundu ni rangi nzuri zaidi kama ya kwako iliyovaa.
Una
Inamaanisha kwamba unajua Kibena, muda mwingi mimi naye tumekaa kama marafiki, mabesti, unajua lakini moyoni mwangu kuna kitu
Kitu gani tena iko?
Kibena, sio kuficha hisia zangu kila siku. Ni kweli nakuhitaji wala kupenda.
Yaani sijakuelewa vizuri. Unasema
Unanielewa tu. Nahitaji niwe mume wako.
nikwambie kitu. Unajua mimi nakuheshimu na tumeishi kama kaka na dada. Nadhani unalifahamu. Ile cha kushangaza leo umenivunjia adabu sijawahi kuona. Yaani umenivunjia adabu, umenivunjia. Yaani sijapenda, sijapenda, sijapenda. Lakini kwa nini haukuheshimu kuwa mimi dada yako? Mpaka unajaribu kunitamkia kuwa yaani mimi nataka kuwa mpenzi wako kweli? Kosa langu kufahamiana na wewe?
Mimi Kibena kwa wako mimi sioni nini tatizo, kwa sababu wewe mimi unanijua vizuri na mimi wewe nakujua vizuri. Ni rahisi kuheshimiana tukiwa katika mahusiano.
Nimekufahamu ila haitowezekana.
Kibena. Oya, hii. Hii. Oya. Ah, oya. Hii. Bigi. Oya, baba. Mambo yanaendaje? Nishe. Karibu ndani mwana. Ah. Leo mguu sio mguu wako, lakini umepita tu kwako.
Yaani mguu kwangu au
Kwa sio wangu, sio kwako.
Okay, niambie basi nini tatizo?
Kwa hii mimi nina matatizo mawili mpaka moja.
Matatizo mawili mpaka moja. Ah, okay.
Tatizo la kwanza, unamjua Kibena?
Kibena ya Kibena najua wewe jirani yetu.
Unajua kwamba mimi niko naye close up sana.
Sisi tunajua ndio shemeji yetu karibu.
Ewa, unaweza kusema sawa, Semira hapo unaweza kusema si sawa. Kwa nini? Kwa sababu mimi na Kibena tuna ukaribu sana, lakini hatuna relationship yoyote. Ah, unajua.
Unakanyaga waya kwamba bwana Kibena hamna chochote kinachoendelea.
Wangu ni mwongo. Yaani ninachokuambia hapa ni ukweli, ni ukweli tu. Tuna ukaribu lakini hatuna relationship yoyote. Ninachokuomba hapa, naomba unisaidie ndugu yangu.
Okay, mimi nakushauri jambo moja. Unajua nyumba yetu kulikuwa na mashaka kidogo, matatizo kidogo.
Ndio.
Ya, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Al-Baghdad. Al-Baghdad. Huyo mzee bwana, mimi naweza nikamwita fundi. Kesi za blaza kule tulisolve, za polisi tulisolve, na hata kazini kwake pia tulisolve.
Yeah. Kwa hiyo mimi namwamini sana huyo mzee, yeye anaweza kukusaidia. Kila kitu kinakaa shwari. Kidena hawezi kutoka, wanamkamata.
Wewe unakuambia kwamba hili jambo litafanikiwa kwa asilimia zote.
Sio asilimia zote, chukua zile zote kujumlisha na zote. Yeah. Yaani kila kitu kinakaa nini? Kinakaa fresh.
Basi sawa.
Yule mzee noma anakuambia.
Basi wewe utakuwa na muda.
Sio mimi nitakuwa na muda wewe, kwa sababu mimi na siku 4 likizo. Ya na ofa ya siku 4. Kwa hiyo kesho, kesho kutwa na kesho kutwa ndio kazini. Kwa hiyo wewe nakusikilizia, sina mishi, mimi niko ndani.
Basi utanipigia siku ile ambayo uko free nyumbani na hiyo uko likizo utaniambia.
Kwa hata mwingine mzee Baghdad alafu nakushtua.
Basi poa.
Poa mwanangu. Poa mwanangu. Wewe hivyo, poa mwanangu. Halo BINGWA. Mambo vipi? Okay, ile plan ishakamilika. Kwa unachotakiwa wewe uende ufanye juu chini. Ufike kwenye eneo la tukio. Wewe ndio utakuwa Al-Baghdadi. Al-Baghdadi. Ah, okay. Msiniangushe. Wewe ndio mganga, yaani wewe ndio mganga.
Yaani nikuja kutafuta mawili matatu. Na ameingiza jamaa mmoja anaitwa Hii. Sio kama namfahamu.
Kwanza kabla haujamaliza kuzungumza shida zako, kwanza unatakiwa utambue mimi si mganga. Mimi si mganga. Mimi ni mali. Mimi ni tabibu. Sawa?
Sawa.
Ni tabibu. Kwa hiyo endelea.
Matatizo yangu mimi kuna matatizo mawili au matatu katika mambo yangu mwenyewe. La kwanza hususan hili la moja la K, nataka nimiliki, nataka tuwe katika mahusiano wa kimapenzi mimi na yeye. Nishafanya mambo mengi nimeshindwa, kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa kwako unisaidie.
Sawa, sasa hivi saa ngapi?
Kwa simu
Mjinga ni mimi sijakuuliza habari za simu, nimekuuliza saa ngapi?
Sasa hivi kati ya saa 6 hivi au saa 7.
Sasa kwa muda huu sasa hivi nyota imesimama ni Shamsi. Sawa? Huyu ni jini wa kike na inayezungumziwa hapa ni mwanamke ambaye anaanza utawala kuanzia saa 12 ya Ijumaa ya alfajiri au asubuhi. Utawala wake unakuja kuishia saa 12 ya jioni. Sijui tumeelewana? Na kwa muda huu kitu chochote unachokifanya kinacho cha usda cha kutoa sihiri basi kinakuwa ni chepesi kufanya.
Kwa hiyo
Huyo ndo mtawala kwa sasa hivi. Sijui umeelewa. Sasa uko tayari tufanye kazi?
niko tayari.
Kabisa? Basi mimi naomba nikuitie walimu wangu uzungumze nao, uelewane nao, kwa sababu mimi nitakuwa kama daraja tu, njia ya kupitia. Tumeelewana?
Sawa.
Haya.
Binadamu nawasaidia binadamu, sifanyi ubaya mie. Mchomea baa, mchomea kuchoma sigara ya kushika kazi yenyewe ndo kwanza twaianza.
Mimi sivuti hiyo.
Je, tukianza mambo mazito wewe. Waogopa moto? Uhadisi kweli. Waleta mambo ya itakuwa nakama waogopa moto. Haya, hicho ukifanyacho hapa ni kizuri. Na kuuliza wewe kuja hapa kufanya ushirikina. Wewe ni mshirikina mkubwa, waona vile mfanyalo kubwa nzuri hizo.
Sasa uniambia tabibu. Usi unataka kumwonyesha mganga.
Nasema hivi, yule aliyezungumza naye nilikuwa niko pale nimetulia naangalia. Yule aliyezungumza naye si mie. Utafahamu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, ukae ukijua hichi ukifanyacho si kizuri na Mungu hakipendi. Kama unaogopa moto huu wa kibiriti, kuna moto mkubwa wa waka kwa kusubiri na kumi towe.
Mimi.
Ushirikina mkubwa. Ungekuwa hufanyi ushirikina, si ungeniongoza kakubali. Mbona kukuja hapa? Twataka mroga. Twataka mroga, twafanya ushirikina, uchawi, ushirikina, mchawi mkubwa wewe. Ukome siku nyingine, mchawi mkubwa wewe. Twataka enda huko. Ndio maana nilipokuja nikawa nalia nitamjibu nini mie Mungu, lakini kama wanipa pesa aka hayana nataka kula maji ni mie. Kama watu pesa twafanya huko kwa Mungu, tutajua huko, tutajua wenyewe huko. Shefahamu.
Ndio.
Sasa mababa unayo
Baba na
mafurusi,
hapo furusi.
wasema vipi?
Sasa huku kujaribia kwa furusi.
Sio mafurushi bwana, mafurushi ni pesa,
Pesa mimi nazo.
lazima apatikane, lazima usikohoe hadi uliko, usikohoe, usikohoe. Kazi imeanza wewe mwana binadamu habisi laana wewe, usikohoe. Sasa lazima ipatikane 900,000.
900,000 mbona tisa ndogo hiyo?
900,000 ndogo. Kasema bibi huyu, sikiliza basi, kama hiyo ndogo tufanye milioni 2. Una na hiyo tuongeze.
Ongeza.
Demo kweli kakutoa akili huyo demo. Sasa sikilize, kama hiyo ni ndogo, wewe wataka kutoa shilingi ngapi?
Nataka niongeze tena moja.
Zile tatu. Baba nataka kufanyia kazi yako bila wasiwasi. Watoa milioni 3 bila mashaka. Ukirudi tu sasa hivi ukenda kukumbatia kama kabla sijui kanaona lulu na fataha. Sawa?
Ndio.
Hilo linakwisha. Hilo ndo mie fisadi natokea bahari ya Lamu, ujini wa ujini, uchawi sijaanza leo, ni mchawi mkubwa. Twataka kutengeneza, twataka kutengeneza.
Kutengeneza.
Wewe unatakiwa ulete mababa utafahamu hamsa wa tisa wa shughula kullu laki kullu fakhr kullu bahri kullu mashtaka kullu baraka kullu kila kitu hurufu lghuna ushafahamu.
B.
Oi. Ah, Kibena niambie.
Bwana, naomba lazima wachaji.
Na nini unachajia?
Lazima mara moja, nataka nibuti kidogo tu na kurudishia.
Tatizo lako ukipewa wewe ndio masaa yote unazamia.
Ona imekuwa ndo kawaida yangu.
Poa, dakika moja wewe.
Fanya basi haraka. Uwe naye. Nakurudishia baadaye.
Haya bwana.
Oh, BINGWA.
Mambo.
Poa, niambie.
Ndio jana.
Poa.
Uko poa?
Poa.
Niambie.
Asante.
Mambo vipi?
Nakwambia
Ndio sana.
hivi habari yako? Unajua kwamba hatuonana. Unajua maisha yako yote mimi wewe hatuonana, sio?
Unanifahamu?
Unajua kwamba wewe unakuwa kwa nani?
Wapi?
Bwana huyu kanitapeli.
Eh?
Wewe tapeli.
Mimi tapeli?
Tena wewe umeshirikiana na dini bado nitapeli mimi, si ndio?
Blaza, unanifahamu?
Sikupa mimi na wewe mara kwanza kukutana.
Blaza.
Ah, wewe hisi mimi na wewe tukutana.
Heshimiana.
Ile na huyu tapeli. Wewe umenitapeli. Ijulikane nini kijulikane nini? Wewe umenitapeli.
Haya basi ishie hapa. Tom. Huyu ni BINGWA. Ni rafiki yangu watokea utotoni. BINGWA, huyu ni kakaangu Tom. Tena nampenda sana sana sana.
Nashukuru kukufahamu.
Kwenda bwana. Kwenda basi.
Una nini?
Chana.
BINGWA, wacha niondoke na kakaangu.
Haya, naona hayupo sawa. Tena.
Nani?
Kibena.
Shikibena. Kibena ya nini?
Amenipigia simu ameniambia nifike hapa. Kwa hiyo mwambie tayari nimefika.
Wewe nani? Akusikilize. Unakuja kwa watu kwa heshima. Kibena mtoto Kibena nini? Kama nani kwako mwenyewe ueleweke.
Mbona kiwango cha heshima ni kikubwa?
Sikiliza. Yaani kwa usalama wako kinga kweli nini? Nenda
Hapana, dadangu. Kibena amenipigia simu sasa nifike hapa.
Bila kupigia simu tu kama wewe ukakosea. Bwana naomba ondoka msitaki wewe, nenda kwenu. Wewe kaka usikie ndani. Ovyo nenda bwana. Mwingine sio koje. Kibena hadi Kibena nini ukome kuja kwetu. Kibena na kwake.
Hivi unafahamu nini maana ya heshima na adabu?
Adabu ni tabia njema, lakini heshima ni kipimo cha utu.
Sikia wewe nikwambia mtoto mdogo.
Hapana, tayari umeshakosea tena. Kumuita binadamu mwenzako kwa jina la wewe, hata kama mtoto kiasi gani, hata kama ni mdogo kiasi gani, ni kumdharau. Heshima yake pamoja na jina lake. Kumetumika hekima kubwa katika kuhariri majina. Jina langu halisi naitwa Mshindani Mshindi, mtoto wa mzee Mshindi. Wengi wanapenda kuniita BINGWA. Sema shida yako.
Najua bado uko kapuku sana.
Sawa.
Cha msingi ninachotaka kukwambia ni kwamba kuanzia leo hii na muda huu uache kumfuatilia Kibena. Uache mazungumzo na Kibena kwa sababu hivi karibuni tu, yaani soon, anaweza kuwa mke wangu. Anaweza kuwa mwandani wangu. Kwa hiyo tunachokwambia labda tu uache mazoea. Mimi sitakudai hela ndogo sababu sina dhiki hiyo ni alafu nikawa Mswahili wa kudai milioni ngapi, milioni 3. Ah, no.
Mimi nahisi kuna kitu wewe haukifahamu. Unaposema unawezaje kunionyesha namna ya kumtibu mtu aliyejeruhiwa na moto wakati hakuna mgonjwa, ni sawa na kuuliza kisichokuwepo. Sawa. Lakini mtu anaweza kutumia maneno yafuatayo: bwana fulani ametia mkono katika biashara yangu, haina maana kashika. Kwa hiyo sijawahi hata siku moja kusikia kwamba marafiki wanavalishana pete, ndio kwanza naisikia kwako.
Kabla hujawa wapenzi tunaanza urafiki. Naona wewe desturi hizo huna, ili kwa kutambuana na kujuana.
Sikia nikwambie, mimi najua wewe unampenda sana Kibena, lakini usisahau kama mimi nampenda kama unavyompenda wewe. Sawa. Kwa hiyo siwezi kukuachia Kibena. Kibena ni wa kwangu tu, umenielewa? Kwa hiyo tumia wanaume wako kumpata Kibena, acha na mimi tumia wa kwangu kumpata Kibena, afu tuone nani atakuwa mshindi kwenye hili.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unataka ushindani na mimi?
Bila shaka.
Umejipanga
Vizuri sana.
Kwa sababu mimi huwa sichezagi mshindano wa watoto wadogo, nitajaribu kwako wewe, lakini watafute wa kushindana nao, sio mimi.
Mchana mwema.
Mimi ndio BINGWA mkuu ni Kibena. Eh? Unafili wapi Tom? Sipenda kabisa, sitegemea mtu kama huyo
Kamkosa Kibena. Kwa nini mkosa Kibena?
Sijamwachia BINGWA amchukue Kibena.
Ila nini tatizo?
Aliniambia kwamba BINGWA ni rafiki yake wa utotoni.
Yeah, ni rafiki yake utotoni ndio. Lakini hawezi kuwa mpenzi wake huyo. Mtu wenyewe unamwona hata kaeleweki, hata mkono mwenyewe hajai.
Basi kama rafiki yake wa utotoni ataendelea kuwa rafiki yake wa utotoni tu. Mimi Kibena ndo mke wangu. Mimi ndo mume wake.
Na nilivyosikia hiyo station shemeji yangu niliumia sana. Sijapenda shemeji yangu mtu kama yule ambaye hataeleweki.
Maneno haya ninaongea tu kwa moyo wangu.
Hata kidogo nina amani, maana sikuwa poa kabisa.
Ile mtu akaja juzi, ingawa sawa alikuwa na kiasi before, lakini bado ni wajinga, bado mtoto mdogo.
Watoto bwana.
Kwa hiyo nikupe tu matumaini ya mimi kuwa na mdogo wangu.
Ongea kwa shemeji yangu. Nadhani siku ya usiku nitaandaa kila kitu kwenu.
Leo nina furaha sana, haswa nikiwa karibu na mtu nimpendaye. Nilikuwa naisubiri sana siku kama ya leo, lakini nikiwa katika hali kama hii, naamini atafurahi. Lakini vipi kuhusu BINGWA? Lakini siwezi kutoa huu ujauzito, tutajua mbele ya safari.
Ongea na mimi shemeji yangu.
Bora hata mimi natamani siku nimpate mdogo wangu. Natamani siku awe mke wangu. Sasa sijui nimwambie kipi au nifanye kipi, kwa sababu kila kitu mimi nimefanya. Kama kumletea zawadi nishamletea, hayo maneno mazuri mimi nishamwambia, pesa nishampa, sijui nini nifanye, maana kila kitu nishafanya.
Tom, unajua mwanamke anataka kubembelezwa. Mletee zawadi tu nzuri, nadhani atakubali tu. Usikate tamaa.
Na wazo moja, lakini wazo hilo si langu. Hiyo ni siri yangu mimi. Kuna kitu nataka nifanye na hatoluka. Yaani hii waruki hata kwa nini nakwambia.
Nafurahi sana.
Lakini nikishindwa kama nilivyokuambia, ulivyosema, nitakuachia mwenyewe mzigo.
Ukishindwa niachie.
Sasa ngoja mimi kuna sehemu naenda na wai, nikirudi tutawasiliana.
Poa bwana, jitahidi bwana, usikose.
Basi sawa.
Poa shemeji yangu, basi.
Poa.
Unateseka vibaya mno. Yaani kuamka asubuhi kurudi jioni, kuamka asubuhi kurudi jioni.
Sasa hiyo utapata kazi ya
Karibu.
Welcome. So, guys, umetulia. Nipo. Au sio? BINGWA nimeingia. Ya kuona. Mambo vipi?
Poa mzee.
Poa.
Poa.
Nimesahau simu yangu.
Basi ukifika tu hapa, kila kitu lazima usahau, sina shida gani?
Sasa unaenda na mabovu yote ya nini?
Mtoto bwana. Ile mbona yeye la BINGWA hamjaacha kabisa yani.
Huwa na matatizo.
Poa. Wewe ingia mara moja.
Mbona sio nyingine?
Ah.
Kesho
Amekala.
hayuko siku ya kusanga.
Basi mwambie pia ongea msia atakuja. Ndio na shida kusema yani. Hawa kama kifika nishtue.
Ya wewe.
Ah, kwa mimi nani? Ah, poa baadaye.
Oh, maskini, nimekuacha sana.
Sio sana lakini. Kidogo. Kama ni moja.
Yaani wengine Sawa. Kama kabisa kitu chake ni tayari mtoto kwa chungu mzima ni kama anapanga ngoma dakika 0 tu.
Alafu mimi ndio nayo.
Ah. Mimi kuna kitu. Sisi hapa.
Ndio, naona.
Nimeweka hapa simu sasa hivi na hiyo ndio hapa. Yaani hata simu nenda hapa.
Sisi wewe ndio ndio wewe.
Simu ndio hapa na hii nimekemea simu macho mimi na mimi yangu kuchukua maji ya kunywa sijui na nani kweli.
Simu ilikuwa hapa hapa, simu iende wapi?
Nashika na ile kwa kumi.
Ah, sio kama nasema ni hivi. Ya maisha hiyo.
Ndio muda simu.
Niambie, simu yangu niko nayo wapi sasa? Ndio mimi.
Mimi nimekaa kwa simu sasa hivi simu ya Tom. Simu yangu ilikuwa wapi? Nani alichukua simu ya Tom? Achukua leo tu mimi na yeye na Tom. Vipi kwenda wapi?
Mimi sina simu yangu.
Sasa watafuta simu yako mchukoni kwangu.
Wewe yako ya simu yangu ilibidi kwa baba. Shikeni mambo yako.
Sio mimi angalia vizuri mfukoni.
Tatizo ya simu nimeshaipiga.
Hatujaipiga.
Sasa simu hamjaipiga tu na simu.
Hebu piga na simu tujue kwa wapi.
Simu niliona kabisa hapa. Hebu niandikia namba zako. Simu hujaipiga, unaanza kulalamika simu yenyewe yenyewe.
Tom.
Huyu ana simu. Watu wamiliki simu hadi wewe ile simu. Kwenye simu watu wenye simu wasimame na simu hiyo inaita.
Ile simu kama ni
Hivi yani.
Kweli.
Simu yangu si hapa.
Simu.
Mimi nilikwambia huyu ni mwizi.
BINGWA wa shida ya simu.
Hili limewezekana vipi?
Inawezekana BINGWA.
Sio sikiliza. Mimi ndio msikilize. Wewe mwizi.
Tuheshimiane.
Wewe
Kuheshimu au jaribu kumheshimu. Kijana, naamini kweli mimi naweza kufanya hivi.
Huwezi kitu gani katika simu umekuta katika begi yako uchune kitu gani? Kuwa ni mwizi.
Nimekuja na hiki kibegi, hakuna simu yake na hii simu ilikuwa hapa inaingia. Hii inawezekanaje?
Niamini BINGWA kuwa ni mwizi.
Na huwezi kuamini, mimi siwezi kufanya hivyo na mimi.
Umeiba simu ya Tom.
Mimi naweza kuiba simu kweli kijana?
Mimi mara
Hapana, kwa nisikilize.
Huyu ndio msafiri, sio mtapeli. Na leo nakupigia simu. Ndio
Kibena, mimi na wewe naamini kabisa huwezi kuamini kama hili inawezekana.
Sasa mimi nani?
Unanijua vizuri tangia mdogo Kibena, sijawahi kufanya siku hizo, kwa nini nifanye sasa hivi?
Umefanya leo BINGWA.
Na
Jaribu kuniambia hali ya kuwa uko unajulikana kwa wako kuna simu ya Tom. Umeiba simu ya Tom.
Wewe
Leo umeonyesha kama kweli wewe ni mwizi BINGWA.
Kwa hiyo wewe unaamini mimi ni mwizi?
Ni mwizi.
Mimi ni mwiba simu.
Imetoka katika, kwa nini sio sehemu nyingine yuko katika begi lako wewe?
Kama mimi
Sihitaji kuongea na wewe BINGWA.
Hivi vitu vidogo tu. Unajua kama kitu kidogo lazima tuongeze hii kitu kikubwa.
Kwa
hiyo wewe mwizi.
Wewe unaona umepata kufanya hivyo?
Sijapata, nimekuwa
Kibena hata siku moja hawezi kuamini kama mimi mwizi.
Alikwambia si kama ndio kusema. Ile nilikwambia si ndio.
Shamba.
Wewe mwizi. Bado. Ndio kwa pili.
Mkubwa wewe. Kumbe yote aliyokuwa ananiambia Tom ni ukweli kabisa na wala sio uongo. Mshenzi mmoja wewe ambaye hauna hata fadhila wala shukrani. Mapenzi yangu yote kwa hiyo yako pia yamekuwa mabaya. Unataka kunimezea mdogo wangu? Unataka kunimezea ndugu yangu?
Wewe aina gani? Hujui thamani ya mapenzi enough.
Kibena, tena kaa mbali na mimi. Mwanamke mbinafsi mkubwa wewe.
Mimi binafsi.
Hivi wewe kwa kumtetea tu binamu yako unapingana na ukweli. Ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Kumbe mmenitengenezea michezo mingi, sijui nimeiba simu, mkaniwekea simu, nilikuwa milioni moja na toa.
Yote hayo ya ukweli.
Yote ni ya ukweli.
Hamna hata moja ya ukweli uongo.
Kwa hiyo msamaha wako siku ile ulikuwa ni kinafiki.
Ndio.
Kwa hiyo mkaamua sasa baada ya kufeli lile umtume binamu yako aje ambake dada yangu.
Unasema?
Hujasikia?
Niache mkono wangu.
Huwezi kukuruhusu niadhibu bila kosa. Mbinafsi mkubwa wewe.
BINGWA, mimi ni binafsi.
Wewe ni mbinafsi.
Sasa basi, kuanzia leo hii mimi na wewe basi.
Nimekuelewa. Kwa ajili ya kutetea haki na heshima ya dada yangu ni bora iwe hivyo. Hata hivyo nilikuwa sipo sahihi kuwa na wewe. Nilikuwa sikujui vizuri.
BINGWA.
Pika Kibena. Sio yule Kibena ambaye namtambua, sio yule Kibena ambaye namjua. Umebadilika. Binafsi mkubwa.
Ila naomba umsamehe mdogo wangu kwa kile alichokifanya kwa ajili yangu mimi. Naomba umsamehe, hajui atendalo.
Na mimi nisamehe kwa kukusaidia.
Wewe vipi?
Vipi nini kwa leo hujui au?
Tena ngapi kwa nimekwambia sikutaki, mbona unalazimisha?
Unitaki?
Ndio.
Unakuja unitaki kati mimi nakutaka. Wewe unakuwa kama vile huna akili. Unahangaika na vishalobalo nini. Hangaika na mababu kama sisi. Wewe vipi wewe? Mtoto mzuri kama wewe. Hapo utamanzi kama hayo. Wewe tulia wewe. Wewe nini wewe? Wewe nini mtoto mzuri wewe? Hebu kitulize kipompatio chako hicho. Wewe ungekuwa unajielewa na kujitambua, mimi mpaka leo hii ningekupa damu yako naishi. Achana na lugha lugha na mashalobalo na kichwa wale. Njoo kwetu watu kama sisi. Wewe vipi wewe?
Unanishika mkono kama nani? Leo nileta hapa hizi.
Ni mara ngapi nimekwambia kwamba usinifuatilie maisha yangu? Na mwenyewe kama niko hapa. Wewe vipi lakini? Kile ndipo kwenda huko nyuma. Jamani, nishakwambia kuwa sikutaki, mbona unalazimisha? Wewe vipi BINGWA? Hebu fanya kwa maisha yako, mbona kunifuatilia maisha yangu?
Fikiria.
Ndio nifuatilia.
Okay, sikia. Hata siku moja na usije ukaota kwamba mimi nimekuja hapa eti kukusaidia wewe kwa mapenzi. Sawa? Nimekuja hapa nimekusaidia wewe kama Mtanzania, na hii ni haki yangu ya msingi kumsaidia mtu yoyote hata kama chizi. Umenielewa? Sikuja hapa kukusaidia eti kwa sababu nakupenda. Nimekuja kukusaidia kama Mtanzania, hii ni haki yangu ya msingi na huwezi kunizuia. Ila kwa sababu umekataa, sitofanya tena. I'm sorry.
Sikiza. Mimi nitakwambia kwa ndugu yangu. Bali ninachukua hii. Mimi sufuria baridi. Sikiza. Simu yako. Ile ndugu yako unaishi naye. Sio mtu. Ile maisha mwanangu. Sio mwingine. Fresh. Fresh nani? Ndio ndio na mwanangu ndio kwani mimi ndugu yangu kuna ng'ombe zaidi mwingine unaua shida.
Sasa na hicho mimi hapa nimekuja kwako sijakukuta. Na mimi nina maongezi mengi nataka kuongea na wewe. Basi sikia sasa, ngoja nikudokeze dokezee sasa. Yaani basi asilimia ndogo sana hapa na ishagombanisha Kibena, unajua? La kwanza hili mimi bwana huyu jamani nilimwekea simu kwenye nani, kwenye pochi lake. Unajua? Na bado akaamini kwamba Kibena ile simu kaiba na nini BINGWA. Na bado kuna vitu vitu kibao nilifanyia kwamba nikwambia mimi huyu nitamuonyesha. Hii la mwisho ambayo nilifanya hili kubwa hili, hakika ampendi na hatompenda. Unajua? Nilimfanyia mchezo wa nani, kambaka nani? Kambaka nani? Anaamini kwamba BINGWA, yani anaamini kwamba Frenki amembaka nani? Dada yake BINGWA, unajua? Na kweli naona kama hivi kashauti nini, unajua ile na kidawa kashauti nini, Kibena kashauti ile mbaya, au sio? Eneo cha msingi hapa nimebakisha kama 1% hivi Kibena aje awe wangu. Na ugomvi ambao uko sasa hivi hakika abadani asilani hawezi kupatana. Wadhani nimefanya kitu kidogo. Sio kitu hichi, kitu kikubwa, naamini kwamba hapa.
Ni mwizi. Imetoka tena kwa kuanzia leo hii mimi na wewe basi.
Nimefanya makosa kufanya nishindwe kulipa kodi ili mradi tuwe karibu na dada yangu, hali ya kuwa najua fika wewe ni mwathirika. Wewe sio rafiki. Hivi ulivyoamua kufa kwa ajali, maana kifo chako kwenye mikono yangu kilikuwa kinakwenda kuwa kifo cha kihistoria. Rest in peace my friend. Rest in peace. Pumzika kwa amani.
Kibena, vipi? Mbona unalia? Kuna tatizo gani? Kuna msiba? Kuna mtu anaumwa? Nini tatizo? Ngoja, mimi nahusika juu ya hicho kinachokuuliza. Ah, niambie nini tatizo?
Naomba nisamehe sana BINGWA. Naomba nisamehe kwa yote niliyofanya.
Kwa yapi? Nahitaji msamaha wako pia. Kibena, wewe ni mtu ambaye umefungwa, hauelewi chochote ambacho kinaendelea.
Unamaanisha nini?
Kikubwa ni kwamba una hisia za kweli za kimapenzi kwa ufahamu chochote kile juu ya mabadiliko yote ambayo yametokea.
Ina maana unajua ukweli ndivyo?
Najua kila kitu, lakini ilikuwa ni ngumu sana kunielewa kwa sababu ulikuwa ni mtu ambaye umefungwa, ufahamu chochote. Tom alikuwa anajaribu kukuunganisha na amefanikiwa kwa hilo, lakini mimi nahitaji kujua nini ambacho kinakuuma.
Mimi nimekuja kuomba msamaha na nilijua kuwa utambui kwamba Thomas ndiye aliyepanga mpango wote huu.
Mimi nafahamu kila kitu. Na nilijua ipo siku tutajua tu ukweli. Kwa sababu Mungu anaposema yes, hakuna kusema no. Na Mungu anaposema no, hakuna kusema yes. Nakupenda sana. Hutakiwi kulia tena, lakini pia hutakiwi kuficha machozi yako kwangu. Unaweza kulia kuondoa tatizo lako lote. Haya, endelea kulia. Nisikilize. Mapenzi ni imani, kuaminiana. Sawa? Huwa unatakiwa niamini mimi. Kwa sababu mapenzi ni nyumba ambayo inatakiwa kuvunjwa na watu wengi sana. Kwa lazima tuilinde.
Kwa nimekumbuka nini maneno ya Waingereza. Yaani ni rahisi kwamba kitu kizuri ndicho kinachopatwa na mti wenye matunda ndio mpiga mawe.
Ndio. Ndio nafunza na hayo.
Yaani ndio maana kila siku najaribu kuona maadui wengi sana wakiingilia kwenye kijiji, ila leo tumepata majibu yote na hamna mtu atakayekusumbua tena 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 tena.
Lakini ulisikia vibaya mno.
Naomba nisamehe bwana, usikumbushe hayo.
Twende ndani.
Ni siku nyingine.
Au jamii?
Amna.
Twende. Basi bado na kinyongo.
Amna.
Twende ndani.
Mbona nimechoka.
Twende. Habari zenu? Mambo dada Rachel.
Kama unavyoona.
Bila kupoteza muda. Tom, dada, leo ni siku yangu moja ya furaha sana ndani ya maisha yangu.
Kwa gani ndugu yangu?
Asante sana. Hivi karibuni tu nakaribia kuvisha pete na mpenzi wangu kipenzi sana.
Nini?
Na usijitoe ufahamu.
Yaani hata sielewi.
Bingwa na Kibena wanatarajia kuoana.
Sasa bingwa huyu?
Hivi Kibena, wewe una akili?
Na akili timamu, na kama nilikuwa sina akili basi ningetembea uchi.
Haswa.
Unamwelewa?
Hata simuelewi, ni kama kapungukiwa akili. Wewe Kibena wewe.
Yaani bingwa huyu huyu aliyempiga mpwa wako na kamuumiza mguu mbele yangu mimi na mbele yako wewe unaona. Eh? Bingwa huyu huyu aliyotaka kunitapeli mimi.
Haya yote niachia kapuni.
Bingwa huyu huyu aliyoniibia simu bado unataka wewe akuoe huyu.
Unapata shida ya nini? Haya mambo yote kama mafuta tu na kupakazwa katika mwili wangu. Nampenda sana Bingwa. Yaani ni kuongea sana Bingwa, sina muda kupoteza, naomba tuendelee.
Mdogo wangu kajitia maamuzi unayachukua kwa sasa.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingine Mungu hakupi unachomuomba, anakupa kile ambacho unastahili kupewa. Unastahili kuwa na Kibena.
Wewe Mungu kakupa darasa.
Hata hivyo
Wewe mwangalie.
Wanazi mbovu. Wewe Kibena umetaka huyo mtu mkoko mtu mfupi.
mfupi baba yako.
Babako wewe.
Na
Wewe unaonekana wewe ndio mrefu katika kwenu.
Ndio.
mtazama njia tu beriti angalie. Ha wewe, achana nao bwana. Sita yaani sio rafiki.